Haya ya umma tuliwaalika baadhi ya washiriki kwenye kikao cha mdahalo wa kipekee studioni hapa kuhusu taswira hii ya visa vya mauaji ya kikatili na dhuluma za kijinsia hasa dhidi ya wanawake.
Mtazamaji, wageni hawa wa matabaka mbalimbali walifanya mkao na mwanahabari wetu Frida Mwaka, na haya ndiyo yaliyojiri kwenye gumzo hilo.
Swala hili umelichukulia vipi wewe kama mtoto wa kike na pia mtoto ambaye umejitosa katika mitandao na tasnia ya mitandao si rahisi?
The blame game here iko kwa wanawake. If you don't find your own money, you'll be killed. So my question is to them. So we don't have the right to live ama tujue tu. Unaelewa? Kwa sababu if you put a blame on someone mwenye alikuwa anafanya kazi, hiyo ni kazi yake. Prostitute have a right and that right is for them to live. Na katika hiyo kauli ambao wanaume walisema tutawaua mkiendelea kukula pesa zetu, mwanzo alitaja pizza. Nilirepost hiyo video. Mimi langu kubwa nilikuwa nauliza ni pizza zake ngapi zimeliwa, tuwalipe.
Hata zikiliwa kiasi gani?
Ndio, ni pizza zako ngapi zimeliwa, hela zako ngapi zimeliwa, tukulipe. Kama hiyo pesa ndio imefanya wewe unaua mtoto wa mtu, ni sawa bwana, acha tukuregeshe pesa yako, basi mregeshe maisha yake.
We should stop reducing this end femicide campaign to the narrative of sex worker, because we know clearly, based on also Odipo Def reports, watu wamekuwa wakiua pia wanawake ni wanaume wazee. And when you talk about end femicide campaign in Kenya, it's because it has been normalized. And if you talk about Yeah, it has been normalized.
That's what you feel.
And if you ask me, the government has failed.
As a woman, just by the mere fact of existing, it's a fear, because I don't know what I'll get when I walk out there, or even when I'm in my house. There is danger everywhere.
Today we have the End Femicide Kenya movement, where women have come together, where we do not discriminate women because of their gender. Me being one of the organizers, and I am a sex worker, I feel like I have been given an opportunity to put an end into this.
I want to be in a position as a woman, hata mimi mwenyewe nikidate. Hata mimi niko kwa street, sasa siko kwa street. Bado natafuta. But natafutaje pia boyfriend na nikimwona naona madhara.
We're empowering the girl child well, but we are forgetting the boy who is the murderer. We are not telling our boys it's bad to be just another girl at school. You are asking your boy at home, why were you beaten by Cynthia? And that boy will grow knowing that I need to Yes.
Cynthia is not supposed to be
So Cynthia is always supposed to be beaten.
So I feel even as a country, tunafaa to stop, we stop this narrative of saying